Ni Jumapili nyingine teule ambapo tunakutana kwenye kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News, zikiwa zimegonga saa 12 juu ya alama. Inamaanisha kwamba ni wakati mwingine ya kuweza kukufahamisha habari, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina sawa na michezo kuhusiana na taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari katika wiki nzima katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Niite Francis Mtalaki, karibu kwenye kipindi. Tuanze na vidokezo.
Rais mstaafu wa Marekani Barack Hussein Obama azuru Afrika kwa mara ya kwanza tangu kuondoka mamlakani mwaka 2016. Katika Maisha Afrika tunaangazia mwanamume mmoja mjini Eldoret ambaye amebuni kiti magurudumu baada ya kuchochewa na hisia zake za pekee inayosababishwa na hali ngumu kwa watu wanaoishi na ulemavu. Na katika mahojiano siku ya leo tunaangazia ziara ya Wachina bara Afrika, faida zao na matatizo ya kiuchumi yanayoibuka kutokana na ziara yao.
Kwenye kipindi mtazamaji, kama nilivyoweza kukujuza kwamba wikendi hii tupo katika maeneo ya uwanja wa golfu wa Nyali hapa katika kaunti hii ya Mombasa, ambapo shirika la The Standard linadhamini mashindano ya golfu ya mwaka huu katika uwanja huu, na kujifunza mengi kuhusiana na mchezo huu basi utaweza kufahamu endapo tutakuendelea katika kipindi cha Afrika Mashariki. Lakini tuanze taarifa rasmi za Afrika Mashariki, na tunaanza na ziara yake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Aliweza kuzuru nchini Kenya na kuelekea Afrika Kusini, ambapo aliweza kutoa hotuba yake si tu humu nchini Kenya bali kuweza kuhudhuria sherehe ya 100 ya kuzaliwa kwake Nelson Mandela. Kwa mengi zaidi, Kelvin Ogutu na maelezo.
Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta haukusheheni watu katika ujio wa Rais Barack Obama wiki hii, jinsi ilivyokuwa miaka mitatu iliyopita alipozuru Kenya akiwa rais wa Marekani. Balozi wa Marekani humu nchini Robert Godec, waziri wa masuala ya kigeni Monica Juma na Auma Obama walifika katika uwanja wa ndege JKIA kumlaki. Baadaye Obama alikutana na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kabla ya kuelekea Kogelo kwa uzinduzi wa wakfu wa Sauti Kuu. Hapa akampongeza dadake kwa kile alichoita kumpa nafasi vijana ili waweze kujiendeleza kimaisha.
A young Kenyan doesn't have to do what my grandfather did and serve a foreign master. A young Kenyan doesn't have to do what my father did and leave home in order to get an education. So there's been real progress in this amazing country, and it should inspire today's young Kenyans to demand even more progress.
Japo alionekana kufurahishwa na hatua Kenya imepiga katika kupambana na ufisadi, Obama alisema kuwa sharti Kenya itie fora zaidi.
It means making sure that economic growth reaches everyone and not just a few at the top, that it's broadly shared across regions. It means guaranteeing educational opportunity to everybody, not just our boys, but also our girls, because the nation that gives our daughters the same opportunities as our sons is more likely to succeed.
Ni baada ya ufunguzi wa wakfu hii Kogelo ambapo Obama alifululiza hadi Afrika Kusini kwa hotuba ya 16 ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nelson Mandela. Wananchi wa Afrika Kusini walikuwa wengi wa matumaini kwenye hotuba ya Obama.
My expectation is what Barack Obama is going to say about leadership in Africa and what Mandela means to that leadership.
Expecting a sense of global unity to come from his speech and to essentially highlight key issues that are facing African countries particularly, and how we can go about putting action towards all these empowerment talks and talks about bringing countries together.
Uga wa Wanderers ulifurika furifuri haswa kumlaki Barack Obama. Viongozi mbalimbali pia walihudhuria hafla hii ya kimataifa. Katika hotuba yake, Obama alisikitishwa na kuendelea kwa ubaguzi wa rangi Marekani na Afrika Kusini pia.
Plain fact that racial discrimination still exists in both the United States and South Africa. And it is also a fact that the accumulated disadvantages of years of institutionalized oppression have created yawning disparities in income and in wealth and in education and in health, in personal safety, in access to credit. Strongman politics are ascendant suddenly, whereby elections and some pretense of democracy are maintained, the form of it, but those in power seek to undermine every institution or norm that gives democracy meaning.
Mjane wa Nelson Mandela, Graca Machel, alitoa suluhu kwa kile kinacholeta kutokuwepo kwa usawa baina ya mataifa.
First step of equality is to allow every nation to sit around the table as equals, listen to one another, taking into account the aspirations of each one of those nations, and then build a common space in which we all meet one another.
Ziara ya Obama bila shaka anasalia kuwa kumbusho kwa mataifa ya Afrika na dunia nzima kurekebisha masuala ya ufisadi na vilevile usawa wa jinsia na rangi. Kevin Ogutu, Afrika Mashariki.
Tukisalia na hayo ya ujio wake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, tuweza kukujuza mengi, msisimko ambao unakuja na matamshi na sera alizonazo Barack Obama. Na kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo ni kwamba aliweza kukutana na msichana mmoja ambaye alifurahikia kuweza kuhudhuria kikao hususan katika kaunti ya Siaya.
Saa 12:30 asubuhi twakutana na Linet nyumbani kwake viungani mwa Siaya akijiandaa kumpokea Obama. Anasema leo hakulala. Sawia na wanakogelo wengine, habari za ujio wa Obama zilimshtukizia, ila ni dhahiri zilikuwa za heri. Atokapo yeye na mtoto wake Barry Bellamy ndipo alipozaliwa babake rais mstaafu Obama miaka 82 iliyopita. Hilo si dogo kwake.
Kama huyu wangu akisikia Obama ametoka Kogelo, he would also wish to be one, to be a president in the future.
Shauku ya kumfikia Obama iko wazi usoni. Ukaribu wake na familia hii kuu ni Mama Sarah Obama.
This year I went to meet her, and I went to meet her. In fact, I'm happy.
Saa 9 alasiri, wanafunzi wa shule ya msingi ya Seneta Barack Obama wanarejea madarasani baada ya mapumziko. Shule iliyoasisiwa mwaka 1940 na kupandishwa hadhi baada ya kubadilishwa jina ilipotembelewa mara ya kwanza na Barack Obama, enzi hizo akiwa ni seneta wa jimbo la Illinois. Lakini sifa zilisalia tu kwa kuwavutia wazazi kuwafurisha watoto wao hapa. Cha kujivunia hakionekani kwa sasa.
As I heard first when I was coming here, I thought it was such a wonderful or a great school. But when I came here, maybe I did not get all that I expected. And first, I didn't believe that I'd come to the right school.
Badala ya miale ya baraka kutoka kwa Barack Obama ni miale ya jua ipenyayo madarasani. Madarasa yaliyo mkabala na uwanja uliofanyiwa uchaguzi wa mwigo wa Barack Obama mwaka 2008. Nyuma ya madarasa ni dhihirisho la kucharara kwake, sawia na vyoo ambavyo watumizi wanahofu navyo. Hata hivyo, habari za kuwa huenda Obama asifike katika shule hii zimewavunja moyo pakubwa, kwani walitaraji aje ayashuhudie haya.
When we heard about the coming of the former US president, who is a son of this place, even we as a school and even the board felt we could also make some preparations, maybe organize for some entertainments and other things. We had started, but then because we never got any formal invitation and we asked about the program, we found that we were not part of the program. It is like we felt we should not continue.
Lofty Matambo, KTN News, kutoka kijiji cha Kogelo, Siaya.
Tuvuke milima na mabonde hadi kwa majirani wetu Tanzania, ambapo mwanahabari Rajab Hassan anatujuza mengi kuhusiana na ushirikiano kati ya taifa la Uchina na Tanzania, ikizingatiwa kuwa taifa la Uchina limekuwa likifanya biashara na mataifa ya bara Afrika, hususan Afrika Mashariki.
Mkutano unarejesha hisia za ujamaa na ukombozi baina ya Afrika na Uchina miongo kadhaa iliyopita. Katika mkutano huu, CPC imewakilishwa na waziri wa masuala ya uhusiano wa kimataifa wa CPC, Song Tao, na Afrika imewakilishwa na viongozi kutoka vyama 40 vinavyojumuisha vyama vya ukombozi. Wakati wa mkutano, Rais Daktari Magufuli amegusia namna vyama vya siasa vinavyoweza kusaidia serikali kuimarisha sera hasa zinazohusu uchumi na kukuza uhusiano kati ya China na Afrika.
Biashara kati ya Afrika na China imeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 10 na hivi sasa inakadiriwa kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 250. Aidha, uwekezaji wa China barani Afrika umeongezeka kutoka dola za Marekani milioni 200 mwaka 2000 na kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 35 hivi sasa. Hii imeifanya China kuwa mshirika mkubwa wa kiuchumi wa Afrika.
Song Tao, mwakilishi wa CPC, amebainisha kuwa chama kimedhamiria kutoa nafasi 4,000 za mafunzo ya uongozi kwa wanachama wa vyama vya siasa Afrika ili kuwa na viongozi bora watakaohamasisha ushiriki wa uzalishaji mali kama China ilivyoweza kupitia sera yake ya ujamaa na uchumi wa masoko. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Shukran sana Rajab Hassan kwa taarifa hiyo kutoka Tanzania. Mtazamaji, turudi nchini Kenya na tuzungumze mengi kuhusiana na masuala ya siasa, hususan upinzani, ambapo viongozi wakuu katika muungano wa NASA sasa wanazidi kutupiana cheche za maneno kuhusiana na ni nani ataweza kuondoka katika muungano huo wa NASA. Kwa mengi zaidi, mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Jeff Kirui na simulizi.
Ndio mwanzo wa mashua ya NASA kuvuja, wadau wa ODM wakiwashutumu wenzao ndani ya muungano kwa kumsaliti Raila Odinga siku ya kuapishwa kwa kuingia mafichoni.
Kalonzo Musyoka hayuko, lakini Kalonzo ako na sisi. Kalonzo ataapishwa baadaye.
Na baada ya vinara hao kukosa kuhusishwa kwenye mapatano ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Seneta Moses Wetangula anasema NASA upo hali mahututi na kwamba chama chake kitajiondoa.
NASA is history. We were in NASA as Ford Kenya in a coalition of the willing. We suffered a massive betrayal by our presidential candidate.
Hoja ambayo imevutia hisia kali kutoka baadhi ya wandani wa NASA, hususan wakuu wa chama cha ODM.
NASA's death can only come as a result of three political parties. It needs to persuade two other more political parties to quit NASA for it to cease to exist.
You cannot be talking about Raila Odinga has done this, has done this all the time. If you are aggrieved, move on. Don't behave like a jilted lover.
There is only Wetangula who seems not to be working with other leaders, but the other leaders are working together.
Hatutaki kuua upinzani katika Kenya. Itakuwa makosa kwetu kuua upinzani, na ndio kwa sababu nasema tuna changamoto kweli, lakini hatutaki upinzani ukufe.
Wadau wa chama cha ODM ambacho ndo kina wabunge wengi zaidi ndani ya muungano huo wakisubiri kwa hamu kunyakua nafasi ya naibu kiranja inayoshikiliwa na mbunge wa Ford Kenya Chris Wamalwa.
Obviously, you cannot be whip of a coalition that you don't, where you don't exist, you don't belong.
And I'm going to be asking our minority whip and the minority leader to ensure that members of the coalition from Ford Kenya are removed from House committees, because their own leader has said that NASA is no more.
Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walilalamikia kutemwa kwenye mazungumzo ya mapatano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga. Wetangula na Musalia wakiafikia kuunganisha vyama vyao kubuni vuguvugu moja, japo miezi minne baadaye imesalia ndoto tu.
Our people are preparing to receive the good news of the merger. That good news is not coming. 4 months down the line, each of them is separately declaring his bid. Where does Odinga come into this?
Kulingana na mkataba wa vyama tanzu ndani ya muungano wa NASA, iwapo chama kinataka kujiondoa kutoka kwa muungano, ni sharti wawasilishe ombi kwa msajili wa vyama. Ilivyo sasa, chama cha Ford Kenya hakijawasilisha rasmi nia hiyo ya kuipa talaka muungano wa NASA. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tukiendelea na taarifa zaidi za Afrika Mashariki ni kwamba ile sakata ya sukari bado inaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa washikadau na hususan katika taifa la Kenya. Kwa mengi zaidi, Carol B na maelezo kuhusiana na kilichojiri wiki hii.
Kamati ya pamoja bungeni nchini Kenya ilirejelea kikao chake kuendeleza uchunguzi kuhusu sakata ya sukari kabla ya kuwasilisha ripoti yake ya mwisho. Wanachama wake wamekuwa wakitafuta majibu iwapo sukari iliyofanyiwa uchunguzi ni salama kwa matumizi. Usimamizi wa mamlaka ya ukadiriaji wa bidhaa katika taifa la Kenya, KEBS, iliambia kamati ya bunge inayochunguza sakata ya sukari kuwa 82% ya sukari iliyofanyiwa uchunguzi kutoka kaunti 17 haifai kwa matumizi ya binadamu. Maafisa wakuu wa KEBS waliambia kamati hiyo ya pamoja inayochunguza sakata hiyo ya sukari ya sumu kwamba sukari hiyo ilifeli kuafikia viwango vya unyevu, rangi na uzito.
We can't proceed without that permit.
Hapo awali, wabunge walitupilia mbali ripoti iliyowasilishwa na mmoja wa mwenyekiti wa kamati hiyo Kanini Kega, wakisema kuwa ripoti hiyo haikuangazia masuala muhimu kuhusiana na madai kwamba sukari iliyoagizwa nchini ina sumu. Kamati hiyo iliwasilisha ripoti ya vipimo kamili siku ya Ijumaa wiki jana.
Uhasama unaendelea kutokota baina ya wakazi wa Mtomondoni na wawekezaji wawili wa kibinafsi wanaodai umiliki wa ardhi yenye ekari 108. Wanasema ardhi hii imekuwa chini ya umiliki wa wakazi 30,000 wakiwemo wanafunzi kwa zaidi ya miaka 50.
Sasa sisi kama wakazi wa hapa, tumezaliwa hapa bwana, hii shamba bado ni shamba yetu. Wala wasijidanganye wakafikiria sisi tunaweza ondoka tuende wapi ama tuhamie wapi. Sisi tuko hapa, tumejenga manyumba yetu hapa, tumesomea hapa. Na kitu kingine pia ambayo inatatiza, sisi tuko hapa miaka yote, hatujaona hata siku moja mtu amekuja anasema shamba ni yangu.
Ikiwa hii ardhi imeenda, itaaminisha kwamba shule itakuwa haipo, na sisi nasi tutakuwa sasa tumekuwa ni kama wakimbizi, tunatafuta pale pa kwenda kuhifadhi roho zetu. Sasa tutakuwa hata hatuwezi kufikiria mambo ya elimu tena, tunalilia roho zetu tutaziweka wapi? Sasa tutakuwa watu wa kukimbia, hatujui tuende wapi, hatujui tuende wapi.
Twaambiwa Mtomondoni ina wenyewe. Sasa hapo ni kwamba hata taharuki pia iliingia. Sisi wenyewe hatukujua hivyo, tumekaa kiamani tukijua tumekaa tuko kwetu Mtomondoni, kumbe kuna wenyewe. Ni kina nani hao? Haya, kuna hao mwenzetu ambaye ameingia naye amefanya jambo lake zito, ameweka mamilioni yake ya pesa, Mtomondoni kuna wenyewe. Sasa hilo jambo ambalo litutaharukisha kidogo mioyo yetu.
Shule ya msingi ya Mtomondoni ni miongoni mwa shule kubwa katika kaunti ya Kilifi, huku ikiwa na idadi ya wanafunzi 2700. Ile ya upili ina wanafunzi 1500. Shule zote zipo katika ploti nambari 11 yenye ekari 68. Lakini katika hali isiyoeleweka, wawekezaji wengine wanane wanadaiwa kueleza wakazi kuondoka sehemu hiyo. Viongozi wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Shimo la Tewa Sami Ndago na mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga wamekemea kitendo hicho.
Na ni jambo la kusikitisha ikiwa wale tunaowaongoza watoto wao wanasoma hapa, zaidi ya watoto 5,000 wanashinda hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na shamba hili bado liko mikononi mwa wabwenyenye. Ni jambo la kusikitisha sana.
Hakuna haki. Babangu alikuwa squatter mahali hapo, mimi niwe squatter, mtoto wangu awe squatter, mjukuu wangu awe squatter mahali hapo hapo. Hakuna haki.
Wanazitaka idara husika ikiwemo Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuingilia kati na kupata suluhu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Baada ya taarifa yake Carol B, mtazamaji, tuvuke milima na mabonde hadi kwa majirani wetu Tanzania, ambapo mwanahabari Rajab Hassan anatujuza mengi kuhusiana na tamasha la urithi ambalo liliweza kufanyika mjini Dar es Salaam, Tanzania.
Furaha ya ushindi na tumaini jipya. Adeodatus Kakorozia anaingia katika kumbukumbu za matukio ya utalii nchini hapa baada ya kuwa mmoja kati ya wabunifu 120 wa nembo moja inayofunua kurasa mpya ya utalii wa ndani kupitia tamasha la urithi.
Nimeshiriki mashindano kadha wa kadha, lakini sikuwahi kushinda. Hili ndio shindano la kwanza nimeshinda. Najisikia furaha sana pia kwa sababu ile nembo iliyoshinda ni nembo ambayo niliwahi kuipeleka kwenye shindano lingine na haikuchukuliwa, lakini bado nilikuwa naiamini, kwa hiyo nimeitumia na hatimaye sasa imepita. Kwa hiyo najisikia vizuri sana, nasikia furaha sana.
Tamasha la urithi litafanyika kwa mara ya kwanza nchini na Septemba ya kila mwaka, matarajio yakiwa kukua na kufahamika kwa utalii wa ndani kwa wenyeji na Watanzania waishio ghaibuni, pia kuongeza wastani wa watalii wa kimataifa kukaa nchini.
Dhumuni la tamasha ni kuenzi na kunadi kiutalii hazina kubwa ya utamaduni, mila na desturi za makabila yote nchini ambayo ni zaidi ya 128. Hatua hii inaenda sambamba na juhudi za serikali za kuongeza wigo wa mazao ya utalii nchini, hususan kukuza matumizi endelevu ya malikale, kutangaza utamaduni, vyakula vya asili, mavazi ya asili, michezo ya jadi na kazi za sanaa mbalimbali.
Utalii ni sekta muhimu hapa nchini. Kwa mwaka 2016-2017 sekta imechangia takribani asilimia 17.5 ya pato la taifa na kuliingizia taifa asilimia 25 ya fedha zote za kigeni. Lakini halikuwepo tamasha la kitaifa lenye sura hii mpya ya kunadi urithi wa vizazi vya taifa hili. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, wiki hii pia kumekuwepo na kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya mazingira kuweza kudadisi ni kipi ambacho kiliweza kujiri hususan katika ile bwawa la Solai ambalo liliweza kuvunja kingo zake na zaidi ya watu 45 kufariki dunia. Kwa mengi zaidi, Mark Namaso aliweza kuhudhuria vikao hivyo na sasa anatueleza mengi.
Team can proceed.
Jumatano ikawa zamu ya mmiliki wa shamba la Patel kutoa taarifa kuhusu lalama za wanakijiji kuwa wamelazimishwa kutia sahihi stakabadhi kumwondolea lawama baada ya mkasa wa Solai.
Can you confirm or deny that there were indemnity forms that accompanied those payments, asking the victims to absolve you from, or to indemnify you from any claims after receiving the payments? How did you determine who receives how much money? And did you do this together with national government officials?
This committee was not constituted by us. It was independently constituted, having the said government officials, which you mentioned, also having victims and having elders, retired chiefs, to constitute and make this forum.
Hata hivyo, wanachama wa kamati ya Seneti walionyesha kukerwa kwao na hatua ya mmiliki wa shamba hilo kutoa vijitabu vya kusifu ukarimu wake, wakishindwa kuonyesha leseni za ujenzi wa mabwawa ambapo moja liliporomoka na kuwaua watu 48.
I'm finding the whole presentation, to be sincere, very unfortunate, very insincere, and you're not being honest with us, Mr. Perry.
We are not and will not be prepared to give documentation that can be used against us.
So are you changing your mind?
Let's be very clear about that. One day, we're not changing. I'm saying one day, someday, in the coming future, when we are attending court, these documents will be known to the public.
Kwa wakati mmoja, gavana wa eneo la Nakuru ambapo mkasa ulitokea alighadhabishwa na kamati kutilia shaka uwajibikaji wa serikali yake katika kuwasaidia waathiriwa wa mkasa.
I'm particularly offended by a chairman who stands here to say, even before they've listened to me, you've already made your mind. To what extent can we expect justice for the people of Solai, for the people in similar circumstances?
Please, please finish. Please finish. Please finish.
After so many people have died, after you've been gone to court, you can't even tell us the capacity. Do you want us to believe you don't know? Even after being sued so many times, you still haven't answered the question as to the capacity of that dam.
Waziri wa masuala ya ndani na usalama wa Kenya Fred Matiang'i ameratibiwa kufika mbele ya kamati hiyo Jumatatu, huku mmiliki wa shamba la Patel akipewa saa 48 kuwasilisha stakabadhi kama leseni za mabwawa yake. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Ndipo nikamilisha sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Mimi ni Francis Mtalaki, nachukua mapumziko mafupi. Nikirudi ni sehemu ya pili ambayo inashirikisha Maisha Afrika, kisha baadaye tutapata mahojiano. Usiondoke.